Mwana wa Mungu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naomba kwa kifupi nizungumzie juu ya unyakuo. Ni lini hasa siku na tarehe ya unyakuo? Biblia inasema kwamba walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake. Anayejua tarehe na siku ni Baba peke yake. Sasa ngoja tuangalie, kwa sababu kumekuwa na watumishi wa Mungu na baadhi ya watu ambao wanazungumzia kwamba tarehe na siku inaweza kuwa siku fulani, na wanaopinga kwa bahati mbaya sana sio wapagani, wanaopinga sio wasiomjua Mungu, wanaopinga wengi ni wana wa Mungu, wala ambao unyakuo unawahusu, wala ambao wangetakiwa watambue kwamba unyakuo ni wana wa Mungu kutolewa kwenye ulimwengu uliojaa kila aina ya uovu na uasi kwenda nyumbani, ndio ambao wangetakiwa waseme naam, shalom maranatha, lakini hao ndio wanakuwa wa kwanza kupinga. Sasa nisikilize mtu wa Mungu, Biblia imesema hapo kwamba hakuna aijuae ila Baba peke yake. Sasa kwa nini wana wa Mungu ndio kwanza wanapinga, wanakataa? Kuna kitu ambacho hatujakielewa vizuri hapa. Kama Baba anajua, inawezekana akamfunulia yeyote, kwa sababu mwana kuwa ajui na hata malaika kutokujua sio sababu ya Baba sasa kutokumfunulia mtu. Kipindi cha Nuhu na kipindi cha Lutu, ukisoma Biblia inasema siku hizi zinaweza zikawa kama siku hizo pia. Kipindi cha Lutu na kipindi cha Nuhu walivyokuwa wanaambiwa watu kwamba gharika inakuja, walikataa kabisa. Walimuona Nuhu labda amechanganyikiwa. Watu wa Sodoma walivyokuwa wanaambiwa moto unashuka, walikataa kabisa. Biblia inasema watu walikuwa wakila na kunywa, watu wako bize na kuihudumia miili, watu walikuwa bize kuoa na kuolewa, kama ambavyo sasa hivi watu wako bize kwa namna hiyo. Watu walikuwa bize kuuza na kununua, kama ambavyo sasa hivi kila mtu yuko bize na biashara zake. Ukweli ni kwamba watu wa Sodoma na Gomora walikataa, hawakuamini kwamba ingetokea siku moto ukashuka Sodoma na Sodoma ikafutwa. Kipindi cha Nuhu vile vile hawakuamini kabisa kwamba kuna siku gharika itashuka na nchi itakuwa imeishia hapo. Ni hivyo hivyo mpaka sasa hivi. Watu wanapoambiwa kwamba siku fulani, tarehe fulani, wanakataa. Lakini ngoja nikukumbushe kitu kimoja, mtu wa Mungu. Mungu alivyokuwa anaelekea Sodoma na Gomora kwa ajili ya kwenda kukiteketeza, alisema nimfiche Ibrahim jambo. Alisema kwenye Mwanzo 18:17, Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahim jambo nilifanyalo? Kwa hiyo Mungu huwa ana tabia ya kufunua kitu. Ile kwamba Biblia inasema kwamba hatujui siku wala saa, haimaanishi kwamba Mungu Baba hawezi kumfunulia mtu. Na Biblia inasema kwenye Amos 3:7, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Hebu tafakari hapo mwana wa Mungu. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Na ndicho kilichotokea kwa Ibrahim. Mungu alitimiza neno lake kwamba alimfunulia kwamba naenda Sodoma na Gomora kuiangamiza. Kwa hiyo unavyosikia sasa hivi watumishi wa Mungu wanafunuliwa, haimaanishi kwamba sio kweli. Kwa hiyo lazima tujiandae wana wa Mungu, tusiwe wabishi, tusiwe tunasema hakuna. Biblia imesema hatujui siku wala saa. Mungu kwa huruma zake, Mungu kwa rehema zake anaweza akafunua. Sasa kinachonisikitisha, kinachoniumiza, wana wa Mungu ambao wangetakiwa wawe wa kwanza kusema naam, hao ndio wanakuwa wa kwanza kupinga, wanasema haiwezekani. Nisikilize mtu wa Mungu, inawezekana kabisa Mungu kwa huruma zake, kulingana na hilo andiko la Amos 3:7 kwamba hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii, anaweza akamfunulia mtu, anaweza akawafunulia watumishi wake manabii. Kwa habari ya siku na saa, inawezekana kabisa siku ambazo tunaambiwa, inawezekana Mungu kwa rehema zake ameamua kutufunulia. Wewe unajua kwamba Yesu anavyotaka kunyakua kanisa sio kwa lengo la kutukomoa kwamba wengi wabaki wasiende mbinguni. No, Mungu anatamani watoto wake waende nyumbani. Kwa anaweza akatufunulia. Kwa hiyo mwana wa Mungu unanisikiliza, jiweke tayari, jiandae, ombea moyo wako. Usiwe wa kwanza kupinga kwamba unyakuo hauwezi ukatokea hiyo tarehe. Inawezekana, na isipotokea basi wewe endelea kujiweka tayari. Uone dunia ilivyochafuka. Isipotokea hizo tarehe, amani yako na imani yako isiathirike. Wewe endelea kumng'ang'ania Yesu, endelea kushikilia imani yako, endelea kulitimiza kusudi la Mungu. Haimaanishi usifanye kazi, haimaanishi usiendelee majukumu yako. Endelea kufanya kazi wakati unamngoja Bwana, endelea kutumikia kusudi lako wakati unamngoja Bwana. Isipotokea hiyo tarehe na siku waliosema watumishi wa Mungu, wewe endelea kuinua macho juu, fanya kile ulicholetwa kwacho duniani, wakati huo ukiwa na uhakika kabisa siku yoyote na saa yoyote kanisa litatwaliwa. Mwana wa Mungu, sitaki ukose mbingu. Mwana wa Mungu, sitaki uwe kama wale wakati wa Nuhu na Lutu. Wewe muamini Mungu.